Na basi si ungeniambia hivyo. Angeniambia, si ungeniambia hivyo kitambo.
Please, please.
15K 15K zilikuwa zinanunua shamba inakaa.
Ungeniambia hivyo kitambo, acha kuniambia vitu saa hii. Usiniulize maswali, mimi kwanza naweza kufyetua kofi hapa.
Yaani we hapana, hatujafika hapo.
Sasa ulikuwa umeniitia huyu wa kazi gani?
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini tu mrembo. Gai yaki hapana, sikuwa ninakuita ikuwe hivyo gosh.
15K zilikuwa zinafanya nini?
Anyamaza basi, anyaninyamazia asishinde akini. Unaniitia nini wewe kwanza? Hata sitaki kupata nightmares nikilala wewe.
Wah, my queens and my kings, niliwaambia kwanza niite msichana at least tusikie both sides, kwa sababu sipendi hizi mambo za siri siri na mnajua hivyo. Na nilikuwa nataka kwanza msichana akuje, at least ametumia heshima na amefika hapa. Na si usalimie watu wangu kwanza, baby girl, ndio tuendelee.
Saseni viewers, hope mko poa. Pangu siwezi sema niko poa, hata siku yangu nikaa imeharibika, lakini I hope mko poa and thanks for watching.
Guy, kwa nini si please girl.
Kwanza mmemtoa wapi? Unajua mimi kutoka nikuje nimemwona mara moja. Mi hata bidhaa ningejua unaniitia huyu mtu singekam.
Unaongea kama nani?
Unataka niongee kaa nani? Usiniongeleshe. Hebu kwanza nipee title yangu.
Wewe ulifanya nini?
Nipee title ya, nipee hadi pesa zangu wewe.
Title gani? Title gani? Title gani?
Wewe.
Girl, please, please.
Na ulikuwa unanipigianga hata picha zilikuwa zimetoka wapi?
Kwani sina simu ya kupiga picha?
Sasa uende uniokotee mapicha huko unitumie.
15K zinanunua shamba inakaa aje?
Utaniambia hizo zenye ulikuwa unanipigia picha zilikuwa zinatoka mbinguni?
15K kama umenunua shamba umenunua kwa Saudi. Sawa.
Na si ungeniambia hivyo? Ulingojea nikutumie, sasa ndivyo unaona zingekuwa nimenunua kwanza ninyamazie wewe.
Wewe ufanya hesabu zako 15K ulikuwa unatoa nini?
Ama nitoke niende.
Ai, hey, please, please, please girl. Guy, imagine sikuwa ninakuitia hizo drama zote, please.
Mimi hata ungeniitia huyu mtu mimi. Hata sijui.
Unajua,
Umemuokota wapi huyu?
please, unajua ulikuja na ukajiongea na yeye pia si aliona. Si unajua tu hii ni kitu sasa iko.
Anipee pesa basi, mimi hata sina mambo mingi, nitamsikiza lakini si unipee pesa zenye umebakisha after umezurura.
Pesa gani? Pesa gani? Si nilikuwa nakuangalia watoto.
Sinasikia ulikuwa na mama, huyo mama amekuachilia.
Maunga gani?
Huko unaangalilia nani watoto?
Watoto walikuwa wanakula nini?
Hata usiseme Mungu ni mzuri, hakuna kitu uliwafanya.
Walikuwa wanalala wapi? Walikuwa wanalala wapi?
Sijui.
Nyumba ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Wewe kwani huku unafanya kazi wewe? Huku unafanya kazi?
Kazi si uliacha bila kazi nganochukua nduthi na ilikuwa ya mkopo, si ndio?
Alafu
Sasa ulikuwa unatuma 15 15K 12K.
sasa ulikuwa una expect, sikatai, lakini pesa zangu zote after umepata kazi na ukaniambia kazi iko poa, si at least basi kaa nanunua chakula, si ungelipa rent ama nilipe rent ununue chakula. Watu si ni kusaidiana?
Sikate hiyo haikuwa shida. Shida ni nini? Unanipatia 15K ninunue shamba nijenge. 15K inanunua shamba gani?
Hey, sikieni huyu.
15K ndio ilikuwa
Na basi si ungeniambia hivyo. Angeniambia, si ungeniambia hivyo kitambo.
Please, please.
15K 15K zilikuwa zinanunua shamba inakaa.
Ungeniambia hivyo kitambo, acha kuniambia vitu saa hii. Usiniulize maswali, mimi kwanza naweza kufyetua kofi hapa.
Yaani we hapana, hatujafika hapo.
Sasa ulikuwa umeniitia huyu wa kazi gani?
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini tu mrembo. Guy yaki hapana, sikuwa ninakuita ikuwe hivyo gosh.
15K zilikuwa zinafanya nini?
Anyamaza basi, anyaninyamazia asishinde akini. Unaniitia nini wewe kwanza? Hata sitaki kupata nightmares nikilala wewe. Ukadirikanie wewe, wachana na mimi. 15K zilikuwa kazi zilikuwa zinafanya kitu, sikatai basi zilikuwa zinafanya kitu. Angeniambia hivyo from the start, angesema hivyo. Basi ungeniambia hivyo. Hizo picha ulikuwa unanitumia, ulikuwa unanitumia za kazi gani? Saizi ukiniuliza 15K zilikuwa zina hiyo na hizo picha basi ulikuwa unanitolea wapi?
Fanya hivi. Fanya hivi Jacinta, fanya
Nisivyo, hakuna kitu nafanya, kwanza nipee pesa.
pesa gani?
Si zenye nilikutumia za mwisho, hizo ulifanya nini nazo?
Si wewe pesa zako ndio unajua venye ulikuwa unafanya, ulikuwa unatumia 15K na ulikuwa unasema unatumia full amount.
Ndio nikuje. Basi iko wapi hiyo 15K yenye nilikutumia? Iko wapi?
Enda uitishe landlord, akonia nilikuwa napatia pesa.
Na uishi huko, si ulishahama?
Mimi sijaamini uitishe landlord ako na 12K zake.
Oh, ulikuwa unajificha.
Sawa.
Mimi naenda kumuitisha kama nani? Kwani ni mimi nilikuwa namlipa?
Si wewe ulikuwa mwenye nyumba. Si wewe ulikuwa mwenye na watoto.
Kwani si ni wewe ulikuwa unalipa? Ke kari kimundu kianako ni kwanza. Na waamuru tako.
Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo baby girl, imagine. Aki, I'm sorry kama nimekukosea, I'm so sorry.
Pia sina shida, si anipe pesa. Either nipe kitu moja. Si nipe kitu moja basi. Wewe mbuda.
Buda ni nani?
Wewe.
Hey guys, guy, hey, mi sikuwa ninafikiria ilikuwa ikuje hivi. Nilikuwa nafikiria ni wakuje at least. Kwa nini hata hujasikiza part of him?
Sasa namsikiza nini? Sikatai basi asingefanya kitu. Hiyo time yote angejaribu kunitafuta aniambie hivyo. Sasa hizi ni jua aliona sasa ndivyo amejileta hapa. Kwani hajui kwenye niko? Hakuwa anajua, angenitafuta ndio aniambie hizo vitu zote.
Na kutafuta kama nani kwa sasa?
Sasa hizi ndivyo umekuja sasa uonekane ati wewe ni mzuri. Oh, nikikutumia pesa nilikuwa kaa nani?
Mimi wewe mimi sijui uko na nani.
Nikikutumia? Nikikutumia pesa nilikuwa kaa nani?
Lakini sasa mbona
Wewe kwanza ni mbaya hata kuliko shetani. We.
Guy, aki usiseme hivyo.
Yes, unipige. Ati uonekane. After umekula pesa zangu.
Ebu kaa chini, ebu kaa chini please.
pesa zako ama nilikuwa na
Wewe ni nyamazi.
Hey, msikate kamera. Ebu kaa chini guy, we. Ebu kaa chini tafadhali. Gosh. Wa, hey, hey. Kwa nini umekuja na machungu hivyo aki? Na ndio ulikuwa mpole, ni nini mbaya? Kwani uko na mapresha?
Sasa mtu anaweza furahia. Mtu akule pesa zako alafu umuone sasa nimuoneshe venye nimefurahia venye alinifanya.
But nikuulize tu kweli baby girl, 15K na nyumba ilikuwa ya 12K.
Kwani hapo anafanya kazi? Mimi nikimwacha kwa nyumba ya 12K, nyumba ya 12K anaishi na nani?
Si alikuwa anakaa, ati mlikuwa mnakaa pamoja?
wewe ulikuwa unaishi wapi?
Uongo, hatukuwa tunaishi ya 12K nikitoka.
Tulikuwa tunaishi ya 12K.
Uongo.
Tulikuwa tunaishi ya 12K.
Hatukuwa 12K tulikuwa tunatoka wapi?
Kwani 12 bedroom ni ya pesa ngapi?
Ilikuwa hatukuwa tunaishi two bedroom, my dear.
Two bedroom ilikuwa ya pesa ngapi? Ulikuwa na wewe ulikuwa unaishi wapi?
Hatukuwa tunaishi single room kwanza.
Na nani?
Ndio tukasema nikitoka ndio tu advance, ndio?
Na nani?
Na ilikuwa kwanza wewe uende hadi kazi na wewe kwanza.
Single room na nani?
We
Labda ulikuwa na mbaba ulikuwa unaishi na yeye.
kuna mbabas, kwani nikileta watoto wangu nilileta wapi?
Si unaishi aje na mbaba watoto?
Wewe hata ulikuwa na kitu kwanza wewe, juu unasema hapa.
Eh,
Usimuone hapa, unadhani alikuwa na vitu za two bedroom huyu?
sasa ulikuwa unaishi na Waarabu, sasa ndio unajiona.
Ati two bedroom. Kwa umetoa
Eh? Sasa ulikuwa unaishi na Waarabu, sasa unajiona sana.
umetoa wapi? Ulikuwa umetoa wapi pesa za two bedroom?
Eh, Waarabu sasa ndio wamefanya uwe mgumu.
Unaona aje? Hebu niambie.
Mwarabu na una hata kitu.
We, acha kujisemesha hapo juu unajua umekula pesa zangu wewe.
Pesa gani?
Wewe nitakula wewe.
Pesa gani?
Utakula nyasi.
Sawa, watu tuone nani atakula. Mimi naye nani atakula.
Ati two bedroom alikuwa ameiba wapi hizo pesa? Kwani hadi ndio nitoke huku niende? Kaa alikuwa na pesa za two bedroom, angekuwa ameafford hata kakazi.
Lakini kama mliongea mta move on.
Tusaidiane, tusaidiane. Unaona?
Aje.
Na mimi sina shida, sikatai venye anasema hiyo 15 ingefanya nini. Hata ikuwa 15 ilikuwa 20. Sikatai venye anasema, lakini mbona in the first place basi alikuwa ananitumia hizo picha kazi zimetoka wapi? Zilikuwa zinatoka wapi? Ndio anitumie.
Kwa nini hukumpatia nafasi kwanza ajieleze?
Nafasi alikuanga nayo yote. Mimi tukiwa na huko tushaibishana, muulize ndio huyo. Tushawaibishana. Kama tungeibishana ningeimtumia pesa mimi. Utatumia aje mtu pesa venye umebishana?
Lakini amesema venye sasa ulikuja uligeuka au kukuja hata au kutaka kusikiza na ndio akatoka akakuacha.
Sasa unasikiza nini in the first place ashakudanganya? Picha alikuwa anatoa wapi? Mi sikatai asingefanya kitu. Angeniambia hivyo from the start. Hizi pesa haziwezi fanya kitu kama hiyo yenye unada. Pesa mi picha alikuwa anatoa wapi?
But baby girl please, ungesikiza tu upande wake cause ametuelezea vizuri sana.
Mimi sahi hata siwezi taka kumsikiza. Mi labda anipe, kama si title atanipea niekelee pesa hapa hivyo tu. Alafu kwa kwingine tunaweza ongea.
Suzie huyu atoke hapa.
Nitoke niende wapi?
Toka uende kwenye umetoka.
Yaani wewe utaenda.
Shaki sitaki mfikishane hapo.
Toka.
Enda kwenye ulikuwa.
Hii ndio maana Suzie hatusikizanangi naye. Unaona mtu hata hana communication skills za kuongea.
Na nani? Communication skills ni wewe.
Ndio maana hata uliachwa na watoto.
Nitoke huko kwenye nimeteseka huko kuote. Na wewe ulikuwa mzuri na nini wewe kwanza?
Ndio maana hata uliachwa na watoto. Mimi hata shida nini nilikuwa nini kwako?
Wewe hata nilikuwa hata nakusaidia wewe kiwete mzee.
Nini sasa niliona kwako? Nini uliona kwako sasa?
Please. Sitaki hizo maneno tafadhali, tafadhali.
Pole.
Aiwe, hapana. Usimwambie hivyo. Huwezi ona tu hata alikuangalilia watoto beside anything else.
Kwani sikuwa na wazazi wangeniangalilia hao watoto?
Ulikuwa umekataa kuwapatia kwa nini?
Venye ulikuwa umenisikiza. Si tungekuwa na video watu waone hapo venye ulikuwa umejifanya mzuri.
Video gani? Mimi hata nashangaa mimi nilitoa wapi?
Pu kwenda na huko.
Nini niliona sasa kwako sasa?
Yeah. Ulikuwa umeona nini? Na mimi hata ndo nashangaa.
Yaani
Hata hakuna kitu umenunua mpya, yani vitu nguo nimekuwa changa.
Mimi nakaa kuwekwa.
Ah,
Hebu niangalie vizuri. Mimi nakaa kuwekwa. Wewe hata ndio unakaa kudhulumiwa.
sana kwanza.
Mtu alikuwa kwa Wahindi, Waarabu.
Wahindi wagani hata hujui kwenye nilikuwa.
Si ulikuwa kwa Waarabu? Si ndio? Kazi ni kula tu kuku. Eh?
Uoni venye nakaa vizuri.
Na sisi tulikuwa tuna
Hata sahii kwanza nimekonda. Huku niona vizuri hiyo siku. Ukijua venye mtu uteseka huko wewe juu unaongea hivyo.
unateseka, mimi unajua venye nilikuwa nateseka. Naangalia watoto, naenda na pikipiki, kupigwa na baridi. Eh? Alafu nasema kuteseka. Wewe si ulikuwa shida kwa nyumba?
Wewe ni nyumba unajua.
Ulikuwa shida kwa nyumba.
Afadhali wewe ulikuwa unalala. Hebu unaweza taka hata hawa kaa kuna mwenye ako na huko akwambie mtu analalanga saa ngapi wewe.
Kulala si shida.
Si shida kwani unakaa tu kama umesimama ama ni kazi huko unafanyishwa?
Si ni pesa natafuta.
Oh, hizo pesa sasa zenye ulifanya ni kama hakuna kitu, si ndio?
Eh, gani? 15K ni unashinda kuongea mambo ya 15K.
Kai, yani 15K si mingi.
15K, 15K sikatai.
Ulikuwanga nazo? Ulikuwanga na hizo 15K wewe?
15K kuna watoto wawili, si ndio? Huyo mmoja ako first born ako na shule, ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Huyo alikuwa government, huyo hata hakuwa nini? Hakuwa private. Huyo mlipia activity na umpe maybe za pikipiki ama hata huyo hata hapendi pikipiki sana, mpe za lunch 50 bob, hot lunch.
Na sasa
Huyu mwenye alikuwa analipiwa si ni huyu mdogo? Tena hata si lazima ulipe yote ati school fees yote.
Baby girl tafadhali. Hizo tu ndio mtoto anapewa mpaka 50 bob ukihesabu 15K surely.
Sasa ifanye ikuwe ni kama mtoto asijue alikuwa analipiwa pesa ngapi.
Please, please, shuka shuka kidogo tafadhali. Kwa upande wangu kama mzazi, mi naona tu sitaki kusimama na pande moja ama niseme nini.
Hata kama usimami na pande moja basi si anipe hata basi ngiri 5 basi peke yake kwa hizo pesa zote.
Sasa na kama nyumba ilikuwa inalipwa 12K, lakini si venye uliingia, si ulipata ni two bedroom. Saa hii si hata wewe unajua hiyo nyumba ilikuwa inalipwa hivyo venye ulikuja. Jibu tu watu wajue. Si unajua hivyo. Si ati ulitoka ukapata ati ako bado kwa single alikuwa anakudanganya. Si hata mkichukua video call ulikuwa unaona hii ni sitting na maybe mnaongea hata akiwa bedroom. Si ulikuwa unajua tu anakaa 12, walikuwa anakaa two bedroom. Kwani huku unamuuliza ni ya pesa ngapi?
Sasa najua ilifika mahali akaniambia kazi yake iko sawa. Unaona? So me I thought kazi yake at least maybe atashikilia na maybe rent, si ndio? Alafu ukituma hata kama ni hizo 15K, si hata kwani hakuwa na save? Tuseme tu ukweli. Tena nyumba hata kama ni chakula na nini, afanye basi shopping ya mwezi. Huku katikati haizi save pesa, ange save pesa. At least katai hata hizo do zilikuwa kidogo, but at least tungekuwa na progress kiasi, hata kama basi ni kazi alijiekea.
Lakini si hata wewe ulituambia hata kwa nyumba ulikuwa unaona kuna kiti mzuri, mpaka ametuambia alikuwa amenunua mpaka fridge, TV poa, watoto wawe.
Ilikuwa wapi?
Sijui sasa nyinyi ndio mnatuelezea.
unanga macho vitu zenye ulipata kwa nyumba ni uliona nini na nini?
Oi, mwathani. Mtaulizana hivyo, ai Ephraim.
Hapana, huyu anasema ati ya fridge gani? Fridge gani? Hata ukienda kwa nyumba iko na fridge, iko na dispenser, iko na mpaka TV.
Hizo labda alinunua na pesa za mwisho zenye nilituma. Sikatai nyumba ilikuwa sawa na viti, lakini mimi sikupata fridge.
Sasa sasa hivi unaziona.
Juu hata sikukaa huko. Mimi sikukaa. Nakaa aje nimekuja mtu ana pesa. Si hata afadhali, yani hata ngiri tu 5 basi. Si eti pesa mingi.
Sasa huyu haelewi. Kwanza kazi ya pikipiki, hiyo gari pikipiki ilikuwa ya loan. So nilikuwa nalipa pia. So napata pesa mpaka zenye nalipa mbochi ili afue nguo na tena na save ili nilipe nyumba.
Tuulize kwa mwezi kwani ulikuwa unalipa pikipiki how much?
Si every month nilikuwa nalipa 5K.
Every month 5K.
Eh.
For how many months?
Sasa ilikuwa nalipa mpaka mbali deni yako itaishia.
Hizo ilikuwa miaka 2. Pikipiki ilikuwa na loan na how much? Unajua ukiendea na loan kuna zenye unakuanga nazo kwanza ndio upewe na loan. Huwezi enda uendee pikipiki na una hata pesa kiasi, utapewa aje? Haizi kuwa alikuwa analipa pikipiki 5K ati for the 2 years, kwani ni how much? Hata wewe uangalie hata kaa sikatai nimekosea.
Huyo mzee wako alikuacha juu ya nini?
Sikatai nimekosea. Mbona ajibu hapo? Pikipiki for 2 years 5K.
Huyo mzee wako alikuacha juu ya nini?
Tusilete issues zingine hapa tafadhali.
Hizi hakuna pahali huyo mzee anaingilia. Nataka ningejua afadhali hata yeye ningemtumia pesa juu ni yeye baba watoto, hata ingeniuma.
Ah, niambie jua one thing hapana, ungejua venye watoto uliwapata wakuwa sawa. Ulipata watoto wakuwa sawa.
Walikuwa sawa.
Nini ingine unahitaji?
Au nisiulize venye pesa zangu zilikuwa zinafanya.
Si ukiona watoto utajua pesa zako zenye zilikuwa zinafanya. Juani nilikuwa nataka hiyo 15K ninunue shamba.
Si nilikuwa nataka. Sasa unajua hata shida ni nini? Sikatai anasema ni ndogo na si eti sielewi. Naelewa. Picha zilikuwa zinatoka wapi? Angetuma in the first place.
Sasa hapo ndio ungesikiza story kwanza. Hujakubali hata aelezee ama ujue.
Sikatai pesa zilikuwa kidogo. Picha alikuwa ananitolea wapi? Hiyo ndo shida. Picha alinitolea wapi? Na singeamini if angetuma picha in the first place. Ai. Sikatai hata kama mtu wa uachwa, lakini saa zingine reasoning hata yako hata ifiki. Pikipiki for hata watu siwafanye math. Kwani ni pikipiki hutoka pesa ngapi? Na si Honda.
Cameraman, hebu tufanyie hiyo hesabu kwanza, utuelezee.
Pikipiki ya TVS.
Cameraman, utufanyie hiyo hesabu 5K to 12 24 months.
So uko na pikipiki yoyote?
Si ndio?
Ulikuwa umeshindwa na kazi ukaenda Saudi. Uko na pikipiki yote?
Wewe ulikuwa nayo nikikuacha?
Huku ndio huku niacha nayo na lakini unipata nilikuwa nayo, si ndio? Nilitumia pesa zako.
Unasikia venye unauliza ati kani sikupata kazi. Wewe ni kazi gani ulikuwa nayo? Kasi mimi nilienda ndio ukaweza kuchukua hiyo pikipiki na loan.
Nani alikuambia?
Si unaona hata yeye si mgrateful.
Nani alikuambia nichukue na pesa zako? Pesa zako sikuwa nakwambia zilikuwa zinaishia kwa nyumba. 12K per month.
Ulitoa wapi hizo pesa zenye hukuwa nazo tukiwa? Kama ungekuwa na hizo pesa uchukue hiyo pikipiki ningeenda in the first place.
Sasa kwenda kwako naona hapa kuna watoto na unaniambia huko ngoza umeniambia in 3 months huko unalipwa. Ningekaa hapo tulale njaa. Si lazima ningetafuta haso zangu.
Unajua hesabu kulingana na hesabu yenye nimefanya hapa, kama alikuwa analipa daily na ni 5K alikuwa analipa, tulikuwa unalipa 5 5000 per month, so ni 120 2 years, 2 years.
Kwa mwaka. Umesema na 12, not 24.
But ni 60 plus 60, so si ni 120.
Yeah. 120. Yeah.
Kuna pikipiki inatoka pesa ngapi?
Kwa hivyo hiyo pesa inatosha.
Na alikuwa na plus za kuchukua. Huwezi enda upewe hivyo. Si kuna zenye lazima utoe kwanza ndivyo upewe pikipiki. Alikuwa ametoa ngapi ndivyo apewe pikipiki?
Pikipiki sio lazima ukuwe na pesa. Unachukua na loan, guarantee inakuanga unaekelea kitu yenye uko nayo, worth pesa zenye unataka kuchukua nazo.
Guarantee ni gani? Sasa wewe uliekeleanga nini?
Hiyo haihusu kuhusu.
Unaona?
Pikipiki si yako.
Sasa ndio nimuelewe, nitamuelewa aje?
Lakini ukifikia hizo mambo mingi mingi, imagine hautaridhika. 'Cause kwanza ungesikiza mpaka aelezee, 'cause si ametuelezea maybe mpaka hizo nini alikuwa anakutumia, at least ungempatia time kwanza aelezee.
Si ako na time, siaelezee.
Unajua sasa umekuja umeruka umeruka, kichwa iko juu, hata ukielezewa saa hii hautaelezeka. Hiyo ninajua hivyo. 'Cause unajua hata mimi mwenyewe sasa nimeanza kusikia kama nitaumwa na kichwa. Unajua mi sipendi hizo manini mingi yaki.
Alikuwa mtruthful angenitafuta at least.
Lakini ati aliingia, uliingia tu hivi, alafu one thing au kumpatia hata ile kumbrief, unakuja ulimpigia kama uko airport already.
Si niliwaambia nilikuwa nishaambiwa na anaonekananga na mtu. Nilijua nikikuja nikimwambia na come ata clean up.
Lakini ametuelezea mpaka venye tulikuwa unaambiwa ati mambo ya pombe na nini, unamjua yeye kutoka hata mjuane hakuwa anakunywa.
Watu wa change. Watu wa change. Mimi najua hivyo. Watu
Sasa anza kuchange sababu amepata pesa.
kwanza watu uchange wakipata pesa. Hapo ndipo sasa unajua true colors za mtu. Mtu kama hana pesa si kudanganya. Unaweza kuwa humble sana sababu utakunywa saa ngapi na una pesa ka ukuli. Sasa yenye umepata pesa ndivyo utajua true colors za mtu.
Hebu nikuulize kidogo tu baby girl, kulingana na venye umekaa na watoto wako, wamekuwa wakikuelezea alikuwa na anakaa aje na watoto, alikuwa anateswa, alikuwa maybe analala nje, wanakuelezea aje?
Mi siwezi kudanganya, hata sijaipata courage ya kuuliza watoto maswali za huyu.
But ni vizuri cause huyo mkubwa si anaelewa kila kitu. Oh, maswali yake ndio hujawahi pata courage ya kuuliza.
Sijawahi. Sababu hata ni shameful ukiuliza, unaona ukienda kuuliza mtoto wako kaa kuna mtu alikuwa analetwa huko.
Sisemi kuletwa, nasema maybe una
Hata kuonekana ama hata kusikika na yeye.
Sijasema mambo ya msichana ama nini, nimekuuliza unawauliza, mnaongea, at least unajua ni kama maybe walikuwa wanaachwa peke yako ama wanateswa, ushirika, ungewauliza relationship yao na watoto ilikuwa aje?
Hata sikushinda nikiwauliza. Sijai hata pata interest yani. Mi niliona watoto wako sawa.
Siwezi tunaweza maliza hii mambo.
Kawapeleka kwa shosho yao.
Tunaweza maliza hii mambo tuachane.
Eh, tumalize.
Juu hata sitaki kuona hii sura.
Mtu anaweza dhania yako ni venye ni mzuri.
Oh, hey, hey, hey. Viewers, we ikifika hapo Mr. Dramas kwanza we simwache tu kwanza, hata mi nimesikia sasa kichwa inaniuma na sitaki iendelee sana tena ilete mambo zingine. Kwanza at least niwasikize behind the scene, behind the camera, maybe watasikizana na si tutaendelea tu kujua venye kuko na venye kunaendelea. Naomba tu muendelee kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kufollow, muendelee kushare and God will bless you. Until next time tutajua venye kutaendelea, sababu mi nimeshindwa kwanza sasa at least cause we wote wako juu. Mi pia nasikia kichwa inaniuma, sioni kama mambo itakuwa sawa, but tutajua with time. So God bless you guys. I love you, I love you, I love you. Feel appreciated. Bye.